Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, iogopeni fitna ambayo adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao haitowapata tu wale ambao waliojidhulumu nafsi zao miongoni mwenu. Itakapokuja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itamjumlisha yule ambaye aliyekuwa mwema na yule ambaye aliyekuwa muovu. Lakini dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat an-nas, imedhihiri ufisadi umekuwa ni mwingi mno, ufisadi wa namna kwa namna, kwa yale ambayo yenye kuchuma mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, Allah aonjeshe baadhi ya adhabu zake, huenda watu wale ambao wakaonjeshwa adhabu za namna kwa namna, la'allahum yarji'un, huenda wakarejea kwa Mola wao kutokana na yale makosa ambayo walikuwa wanayafanya. Watu katika umma wangu, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu katika umma wangu watakunywa pombe, lakini pombe ile wataita majina tofauti kabisa, ila yake ni moja, kilevi basi, lakini itaitwa konyagi, whisky, gongo, taska, safari, majina mengi, lakini ila yake moja alitaja Mtume, yusammuna bighairi ismiha, yuzafu ala ruusihim bilmaazif walmughanniyat, wanapambiwa pombe ile inapambiwa kutokana na miziki na wanawake wenye kucheza uchi. Mtume anasema ma min qaumin, hakuna jamii ya aina yoyote yu'mal fihim bilmaasi, jamii ile imeendelea na inaendelea kufanya maasi katika jamii ile, hali ya kwamba watu wana uwezo wa kubadilisha munkar kama ule, watu wana uwezo wa kuzuia machafu kama yale, kisha wasifanye kuzuia kwao, isipokuwa Allah tabaraka wa taala analeta adhabu ya kugharikisha umma. Wallahi thumma wallah, lau isingelikuwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa rehma ya umma wake, labda tungelikuwa mimi na wewe hatuko katika mgongo wa ardhi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya mwanadamu katika maisha ya ulimwengu hayawezi kupatikana ila kwa yule ambaye atakayejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwa, min al-ma'lum an ta'lamu al-umma anna ma asabaha huwa sababun taqsiruha fi haqqi Allah tabaraka wa ta'ala. Jambo ambalo kila mmoja anatakiwa awe mwenye kulifahamu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Hasa kwa wakati kama huu tuliokuwa nao, lolote ambalo lenye kuweza kuwapata ummati Muhammadin katika kila upande baina yao, sawa kwa nafsi zao wenyewe, sawa kwa matatizo ya umma, sawa katika jamii, sawa katika dini, yote haya ni sababu ambayo ya mapungufu waliokuwa nayo ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika haki ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, walihadha qala Allah subhanahu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia iogopeni fitna ambayo adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao haitowapata tu wale ambao walijidhulumu nafsi zao miongoni mwenu. Itakapokuja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itamjumlisha yule ambaye aliyekuwa mwema na yule ambaye aliyekuwa mwovu. Lakini fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali mno wa adhabu kwa wale ambao wenye kustahiki adhabu. Ndugu zangu katika iman, matatizo katika jamii yale yote ambayo yanayotokana na leo tuliokuwa nayo ni kwa sababu tu ya yale ambayo tunayochuma katika mikono yetu. Allah anasema wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Na misiba yote, mitihani yote ambayo mnaoipata ni kwa sababu ya yale ambayo mnayoichuma kutokana na mikono yenu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha kwa wale ambao wenye kuendea msamaha kama ule. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akielezea umma na akielezea mitihani na adhabu anazileta katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alipotuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat an-nas, imedhihiri ufisadi umekuwa ni mwingi mno, ufisadi wa namna kwa namna kwa yale ambayo yenye kuchuma mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, Allah aonjeshe baadhi ya adhabu zake, huenda watu wale ambao wakaonjeshwa adhabu za namna kwa namna, la'allahum yarji'un, huenda wakarejea kwa Mola wao kutokana na yale makosa ambayo walikuwa wanayafanya. Ndugu zangu katika iman, maal asaf, kila mmoja ni shahidi kwa nafsi yake. Angalieni ummati Muhammadin, angalieni asri tunayokuwa nayo, angalieni zama tulizokuwa nazo juu ya mgongo wa ardhi. Kila pembe ya ulimwengu Allah anatelemsha adhabu za namna kwa namna. Je, wako ambao wenye kurejea kwenye adhabu kama zile wakajua kwamba warejee kwa Mola wao? Lakini kila siku hali ni mbaya. Wiki hii ndugu zetu wa Zanzibar imezama meli, wamekufa waliokuwa wamekufa. Marekani imetelemka thalji, barafu, mpaka watu wameambiwa wasitoke katika majumba yao. Yote haya ni kwa sababu yale ambayo tunayochuma kutokana na mikono yetu. Hizi ndio Qur'ani na hii ndio sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi Rasulillah, ndugu zangu, rawa al-Imam Ibn Majah min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, qala Ibn Umar aqbala alayna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema alituelekea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqala ya ma'ashara almuhajirin, enyi mkusanyiko wa muhajirin, khamsun idha btulitu bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mambo matano yakiifikia jamii, mambo matano ambayo yakiwa atawapata, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi yasitokee mambo hayo matano tukiwa katika mgongo wa ardhi. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, Mtume anataka hifadhi kwa Allah yasidhihiri hayo mambo akiwa juu ya mgongo wa ardhi. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Lam tadhhari alfahishatun fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Haukudhihiri uchafu Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qat, haukudhihiri uchafu katika jamii kabisa. Hatta yu'linu biha, mpaka jamii ile ikazoea zinaa, ikazoea liwat, ikazoea mambo machafu. Hatta yu'linu biha, ikapelekea mpaka wakawa wanautangaza uchafu ule. Allah subhanahu wa ta'ala analeta adhabu. Hatta yu'linu biha, ila isipokuwa Allah analeta maradhi ya maambukizi katika jamii. Illa fasha fihim at-ta'un wal awja', Allah analeta ugonjwa wa maambukizi katika jamii na magonjwa ambayo yenye maumivu yaliyokuwa makali. Allati lam takun madat fi aslafihim alladhina qad madaw, ambao maradhi yale hayakuwahi kupatikana katika jamii iliyokuwa imetangulia. Siwaambii ndugu zangu katika imani, masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sikwambii zama za kina Imam Ahmad, sikwambii zama za kina Ibn Taymiyyah, sikwambii zama za kina nani. Na kueleza ndugu yangu katika imani, hata babu zetu wa miaka 90 iliyokuwa imepita hawalikuwa hawajui AIDS ni ugonjwa gani. Ni balaa katika jamii. Leo tayari machafu yaliyokuwa yamedhihiri ni mengi. Serikali za dunia nzima ndio zinakwenda mstari wa mbele kuweza kupeleka uchafu ule, kueneza mpaka katika majumba ya Waislamu na majumba ya jamii zingine. Ukimwi itawezekana vipi uwe wenye kuepuka ikiwa leo katika television wanaletwa wanawake wenye kucheza uchi? Leo katika majumba ya Kiislamu matelevision wanaangalia mambo ya haramu. Vipi leo jamii itaepukana na uchafu wa namna hii? Sikwambii wenye kudhamini fiesta CCM Kirumba, watu wamo mule ndani wanakunywa pombe kuanzia jioni mpaka kuna kucha, hawajui kama ni watu walioumbwa na Mola wao. Itakuwaje gharka ya Allah ikiwashukia katika hali ya namna ile? Sikwambii kwenye mabaa, sikwambii vibali vyenye kutolewa na serikali za ulimwengu mzima, katika kila vichochoro pombe zinauzwa, miziki inafanyika katika kila hali. Huwezi kupambana na maradhi. Wanaongopea jamii, wanaongopea watu wote, kwa sababu wao ndio ambao wenye kueneza na kutaka mambo haya. Rawa al-Imam Ibn Majah min hadithi Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Angalieni ndugu zangu katika imani, jinsi gani inavyotangazwa, jinsi gani inavyotangazwa zinaa, jinsi gani inavyotangazwa miziki, jinsi gani inavyotangazwa pombe. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yashrabanna an-nasu min ummati al-khamr yusammunaha bighairi ismiha, watu katika umma wangu, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu katika umma wangu watakunywa pombe, lakini pombe ile wataita majina tofauti kabisa, ila yake ni moja, kilevi basi, lakini itaitwa konyagi, whisky, gongo, taska, safari, majina mengi, lakini ila yake moja alitaja Mtume, yusammuna bighairi ismiha yuzafu ala ruusihim bilmaazif walmughanniyat, wanapambiwa pombe ile inapambiwa kutokana na miziki na wanawake wenye kucheza uchi. Wanawake wanacheza uchi, yanapita magari ya matangazo yanasimama barabarani, watoto wa kike wengine miongoni mwao mabinti zetu wa Kiislamu wanacheza, wanakatika, wanafanya mambo barabarani, hadharani. Vipi jamii itakuwa yenye kusalimika? Vipi gharka ya Allah isitelemke katika jamii za namna hii? Na tunafahamu ndugu zangu katika imani, kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imam Abu Daud, hadithi ya Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi thumma yaqdiruna ala an yughayyiruhu thumma la yughayyiruhu illa yushiq an yu'ammimahu Allahu bi'aqabi minhu. Allah anasema, Mtume anasema, ma min qaumin, hakuna jamii ya aina yoyote, yu'mal fihim bil maasi, jamii ile imeendelea na inaendelea kufanya maasi katika jamii ile, hali ya kwamba watu wana uwezo wa kubadilisha munkar kama ule, Watu wana uwezo wa kuzuia machafu kama yale, kisha wasifanye ukuzuia kwao, isipokuwa Allah tabaraka wa taala analeta adhabu ya kugharikisha umma. Wallahi thumma wallah, lau isingelikuwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa rehma ya umma wake, labda tungelikuwa mimi na wewe hatu katika mgongo wa ardhi. Kwa nini nasema hivyo? Machafu yaliokuwa yanafanyika kwenye jamii zote zilizokuwa zimepita, kuanzia kwa Nabii Nuhu mpaka leo, tumekusanya maasi ya mitume wote waliokuwa wanalingania kaumu zao. Leo tu katika huu ummati Muhammadin. Lau kama sio dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuko katika hali ya namna gani? Rawa al-Imam Muslim min hadithi min tariqi Amir ibn Sa'd an abihi Sa'd ibn Abi Qas ahaduna ashara mubashirina fil janna. Anasema Sa'd, aqbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin min al-aliya. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alielekea siku moja akitoka upande wa Alia, pembeni kidogo ya mji wa Madina. Hatta idha marra bimasjidin Bani Muawiya, mpaka mtume alipofika katika msikiti ambao ulikuwa unaongozwa na kabila Bani Muawiya. Fadakhala farakaa fihi rak'atayn, akaingia kaswali rakaa mbili Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asema wasallaina ma'a, tukaswali pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi akhraja al-Imam Muslim. Anasema wadaa rabbahu tawilan, baada ya kumaliza swala Mtume akamuomba Mola wake muda mrefu sana. Thumma nsarafa ilaina, kisha Mtume alipomaliza kumuomba Allah tabaraka wa taala akaja kutuelekea. Faqala sa'altu rabbi thalatha, nimemuomba Mola wangu mambo matatu. Fa'atani thintaini, amenipa mambo mawili. Wa mana'ani wahida, na akanizuia jambo moja. Sa'altu an la yuhlika ummati bisana, nimemuomba Mola wangu asiugharikishe umma wangu kwa njaa. Fa'ataniha, akalikubali hilo Mola wangu. Wasaltuhu alla yuhlika ummati bilgharq, nikamuomba Mola wangu asiugharikishe umma wangu kama walivyogharikishwa watu wa kaumu ya Nuhu kwa mafuriko yakaangamiza ummati Muhammadin. Asema akanikubalia hilo. Wasaltu, na nikamuomba Mola wangu, an la yaj'ala ba'sa bainahum, asijalie bughdha katika nyoyo za Waislamu. Famananiha, akalizuia hilo, akasema hili sikupi. Leo ndio athari ya maasi tuliokuwa nayo, tunabughudhiana, tunachukiana. Ukimuuliza mtu kwa nini unamchukia huyu, anakwambia basi tu. Amekutendea kosa gani? Basi tu. Haya ni madhambi yaliyotokana na mikono yetu. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab aliyosema Mtume, khamsun idha btulitu bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mambo matano yakidhihiri na muomba Allah tuhifadhi katika yale mambo matano. Kisha Mtume Muhammadin sasa anasema walam yanqusu almiqala walmizan illa ukhidha bisinin wa shiddati almu'na wa jawri sultani alaihim. Wafanya biashara ambao dhamana ya mitaji yao, dhamana ya rasilimali zao si kutokana na ujanja wao, isipokuwa ni Allah kwa rehema zake amewapa. Hawakupunguza mizani na mapishi, hawakufanya ghish katika biashara zao, wakawa ni waongo kwenye biashara zao, kila kitu wakawa wana ghish katika biashara zao. Ila Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, ila Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea njaa, anawaletea njaa, njaa, biashara inakuwa haina baraka, umma unakuwa hauna baraka kwa sababu watu wanafanya ghishi. Tena balaa zaidi, wa jauri sultani alaihim, Allah anawatawalisha kuwapa kiongozi aliyekuwa dhalim, kiongozi dhalim, hajali maslaha ya raia wake, yuko tayari kwa miaka atakayokaa katika utawala wake, sawa awe diwani, sawa awe mbunge, sawa awe waziri, sawa awe rais wa nchi, hatojali kwa miaka atakayokaa, lakini bora waangamie watu.
Sultani wa sultani jauri alaihim, sultani dhalim juu yao. Anaweza akakaa watu wakaingizwa ndani, watu wakateswa bila makosa. Haya yote bima kasabat aidikum, ni kwa sababu tu yale ambayo ilikuwa imechuma mikono yenu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walam yamna'u zakata amwalihim, wala matajiri hawa hawakuzuia mali ya zaka kuwapa masikini. Illa muni'u alqatra min as-sama, Allah anazuia mvua kutoka mawinguni. Walaula albahaim lam yumtar, lau kama tu si wanyama isingelinyesha mvua. Leo inanyesha mvua haina baraka. Lau kama si mbwa, si nguruwe na wanyama wengine, wallahi ingelikuwa hali ni mbaya. Allah aturehemu kupitia wanyama hawa. Walaula albahaim lam yumtar, na watoto wadogo Allah aturehemu kwa vikongwe yatelemka mvua. Leo mvua inayotelemka baraka yake inakuja mafuriko, vyakula havina baraka. Wazee wetu wanatuambia miaka 60 ya nyuma chakula kinapikwa nyumba ya saba, nyumba hii inasikia harufu ya chakula. Leo vyakula kila daktari, leo kila waganga hawa wanajiita watu wa sunna, leo watu wote maradhi yamekuwa mengi. Kila unayemwambia anakuambia sababu ya maradhi yenu chakula havina baraka, mafuta hamna baraka, vyakula havina baraka. Kwa nini? Hii ni adhabu inayotokana na mikono yetu tulikuwa tumeichuma. Walam yanqudhu ahda Allah wa'ada rasulihi illa sallata Allahu alaykum aduwwa min ghairihim. Subhanallah. Wala hatukuvunja, walam yanqudhu ahda Allah, hatukuvunja ahadi ya Allah ambalo muahidi mtume wake Muhammad sallam, ila Allah subhanahu wa ta'ala anatusalitisha sisi kuleta maadui. Subhanallah, kuleta maadui wa nje ya Uislamu, wakatawala, wakatupiga, tena wakachukua na mali zetu. Kama vile ambavyo sunna za mtume, Qur'ani haiko katika mikono ya Waislamu. Angalia ni nchi za Kiislamu. Libya mafuta yanachukuliwa na nchi za magharibi, Iraq zinachukuliwa na nchi za kimagharibi. Nchi zote za Kiislamu rasilimali zao ni mafuta katika nchi za Kiarabu, lakini hawamiliki wao, inachukuliwa inapelekwa Ulaya. Wenye kumiliki uchumi ambao ni uchumi wao wanapokonya mali, kama vile ambavyo Allah hakuwapa kitabu, hakuwapa sunna za kuweza kujua. Faakhadhu ba'd ma fi aydihim, wanachukua mali zilizokuwa katika mikono yao. Sifa ya Waislamu alotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi mnaogopwa kama anavyosema Allah, nyinyi mnaogopwa mno na wasiokuwa Waislamu kushinda hata wao wanavyomwogopa Mola wao. Lakini leo tunawaogopa wasiokuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo tulikuwa tumeyachuma kupitia mikono yetu. Walam yahkum aimatuhum bikitabillah wa yatakhayyar mimma anzala Allah illa, wala hawakuhukumiwa. Walam yahkum aimatuhum bikitabillah, wala viongozi wao hawakuhukumu kupitia yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakafanya khiari ya kuchagua yale ambayo wanaotaka wahukumiwe. Ila Allah ila ja'ala ba'sa bainahum, Allah anajalia bughdha baina yao. Subhanallah, bughdha baina yao. Leo Waislamu, sikwambii tu katika serikali ya mseto, sikwambii hata wao wanavyokhtilafiana, hawawezi wakatoka wakaja kwa mashekhe, hawawezi wakatoka waenda kwa wanazuoni angalau wapate sulhu baina yao. Lakini wao la kwanza utaona wanakimbia katika mahakama za kitaghuti. Imeshindikana, imeshindikana, hakuna budi, ugomvi wa watu wawili imeshindikana, watakiwa si waende katika mahakama zile, lakini mwanzo hatua ya kwanza wahukumiwe, sulhu yao ipatikane katika misingi ya Uislamu. Allah anasema alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytan an yudhillahum dhalalan ba'ida. Utaona ya Muhammad wale wenye kudai Kwamba wameamini yaliyoteremshwa kwako wewe, wameamini Qur'an, wameamini yaliyoteremshwa kabla ya vitabu kabla ya Qur'an, Taurati, Injili, Zaburi na suhufi na zinginezo. Lakini hao kwa nini wanadai? Yuriduna an yatahakamu ila taghut, hawataki kabisa sheria ya dini ya Allah, hawataki. Wanataka kuhukumiwa katika sheria za kitaghuti, na wameamrishwa lazima wazikufuru, wazikatae. Waqad umiru an yakfuru bi wa yuridu shaitan an yudhillahum dalalan baida, shaitani anataka kuwapoteza la upotevu wa mbali kabisa, lakini wao wapo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, yale matatizo tuliyokuwa nayo katika jamii, sababu kubwa ni kukhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala, kwenda mbali na kuwa mbali na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yakitokea hayo, Allah subhanahu wa ta'ala ahadi yake taendelea kuwa katika udhalili mpaka tutakapokuja kurejea kwenye mafundisho sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalieni kaumu zilizokuwa zimetangulia. Allah anasema wa ila Madyana akhahum Shu'aiban faqala ya qaumi ubudu Allaha warju al-yawma al-akhir wala ta'thaw fil ardi al-mufsidin fakadhabuhu faakhadhathum ar-rajfa faasbahum fi darihim jathimin. Hao walikuwa ni watu ambao wenye kupunja kwenye mizani za biashara zao. Allah anasema ndugu yao ambaye ni mtume wa Allah Nabiyullah Shuaib alivyowaambia, enyi watu wangu, muabuduni Allah na jiepusheni, muabuduni Allah, tarajieni kwa Allah, warju al-yawm al-akhir, tarajieni thawabu siku ya kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walichofanya nini? Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakamkataa kama walivyokuwa wanakataa mitume wengine. Kama vile ambavyo leo unamwambia Muislamu mtume amesema hivi, Allah amesema hivi, anakuwa na kiburi katika nafsi yake. Fakadhabuhu, Allah anasema tukawaletea zilzala, tetemeko la ardhi, tetemeko la ardhi, wakafikia katika majumba yao, fa asbahu fi darihim jathimin, wakawa katika majumba yao kama vile ambavyo mabua maiti zimelala kwa mtemeko wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Adan wa Thamuda, na qaumu ya Ad na Thamud, wa Adan wa Thamuda waqad tabayyana lakum min masakinihim, imebainikiwa kwenu majumba yao walikuwa namna gani, nguvu zao zilikuwa za namna gani, walikuwa na uwezo wa namna gani. Fasaddahum an sabilillah, wale wakazuia njia za Allah, wakazuia harakati, wakawa wanazuia mitume, wafanya yote ya kupinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wakanu mustabsirin, na walikuwa ni watu wenye wanajua, ni watu wanafahamu wanafanya nini. Adhabu ya Allah ilivyokuwa imekuja, malaika Jibril peke yake akaweza kuwatosheleza na adhabu ya Allah. Wa Qarun wa Firauna wa Hamana, na Qarun na Firaun na Hamana. Walaqad jaahum Musa bilbainati, aliwaijia Musa na hoja dalili zilizokuwa za wazi juu yao. Fastakbaru fil ardhi, wakafanya kiburi katika ardhi. Wama kanu sabiqin, hawakuwa wa mwanzo hawa, walikuwa kabla yao kina Firaun na Hamana wengine walikuwepo watu. Lakini Allah asemaje? Fakullan akhadhna bidhambi, wote hawa kuanzia wa nyuma mpaka hawa na mpaka wote, fakullan akhadhna bidhambi faminhum man arsalna alayhi hasiba, wako ambao Allah aliwapelekea kimbunga, kimbunga mji mzima, mji mzima kwa kimbunga cha Allah. Wa minhum man akhadhathu sayha, wako ambao ukelele wa Jibril peke yake wanakuwa mji mzima kama mabua. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, wako ambao tetemeko la ardhi wanazama katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na wako ambao tunawazamisha katika bahari. Wama kana Allahu liyadhlimahum, hakuwa Allah ambaye mwenye kuwadhulumu kwa yote anawapa adhabu zao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini hawa kwa nafsi zao ndio walikuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanajidhulumu nafsi zao. Yote haya yanayotokana ni kwa sababu yale ambayo tunayochuma katika mikono yetu. La muhimu ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupita njia sahihi Alotufundisha nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa ni watu ambao wenye kufaulu na kuepukana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufaulu katika maisha ya ulimwengu na kufaulu siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله.